Rights and Democracy Defender, lakini pia ni mwandishi wa habari. Kwanza kabisa kijana wangu wa CCM pale, pole sana, maana tumeshazoea kutokubali tatizo. Unajua kuna tabia fulani imeshazoeleka sasa hivi, watu hawakubali tatizo. Kwa hiyo ukiambiwa na tatizo, baada ya kukubali kwamba tatizo, angalia namna ya kutatua, unaanza kuhangaika kutokubali tatizo. Anyway, mimi niseme kwamba kwa maoni yangu sana hili ambalo limefanyika leo, kwanza nimpongeze sana kakangu pale, ameongea vizuri sana. Sisi kama vijana ambao tuko hapa ndani tumepata mwanga mzuri sana kwa haraka haraka kwa muda mfupi sana. Lakini mimi kama kijana niseme kwamba kwa nini tunalia hivi? Kwa nini hapa tunahangaika kiasi hichi? Na hii imeanza lini? Kwa hiyo mimi nasema kwamba hii imeanza 2015. Na kwa nini imeanza 2015? Mimi nasema ni kwa sababu tuna taasisi dhaifu. Hayo yote tunazungumza hapa ndani ni zao la kuwa na taasisi dhaifu. Na ndio maana mtu anajitokeza mmoja anaamua kudhibiti kila taasisi, kila sehemu ya nchi, kila sehemu ya mtu kuongea na kadhalika na kadhalika. Na ndio maana mtu huyo huyo ana uwezo wa kuamua kumpa mamlaka mengine mtu fulani ili aamue kudhibiti wengine na wengine na wengine na zaidi na zaidi na zaidi. Ni kwa sababu hatuna mamlaka ambayo ni imara. Laiti kama tungekuwa na taasisi ambayo ni imara, tusingekuwa na mvurugano wa sheria ambazo sasa hivi zinakuja nyingi za ajabu ajabu. Tumeangalia kuna masheria mengi yametokea sasa hivi karibuni ya takwimu, imekuja hivi sasa hivi kuna mswada wa hivi vyama vya siasa na sheria zingine zimekuja zimeenda bungeni na zinapitishwa na wabunge wetu ambao asilimia kubwa ndio wametoka kwa kakangu Polepole. Sasa unajiuliza kwamba kwa nini masheria yamekuja mengi alafu tumekaa kimya? Ni kwa sababu hatuna taasisi imara.
Asante sana, tumekupata. Hatuna taasisi imara.
Hii kama kijana kuambia vijana wangu wote wenzangu kwamba wanasiasa ni wasemaji wa kila grupu, wa matatizo yetu wote. Kwa hiyo tusione hili swala la wanasiasa, ili swala ni la kila mtu, kwa sababu mwanasiasa atamtetea mkulima wa korosho, atamtetea mwanafunzi, atamtetea mwalimu. Ikulu ikivamiwa, mwanasiasa huyo atatetea Zitto au nani yoyote tu atatetea. Kwa hiyo mimi kama kijana pia nichukue nafasi hii ya kuwatangazia kwamba jamani, vijana wenzangu, tutakuwa na kongamano lingine pia muda si mrefu la kuzungumzia huu mswada la vijana tu peke yao. Hawa dada zangu kina Fatuma tutawaandika na kina Zitto hawa na kadhalika, mje muangalie tutafanya nini. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kutangaza hilo, muda si mrefu tutatoa taarifa kwa.
Asante.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.